Karibu mtazamaji, jina langu ni Mashirima Kapombe. Polisi mjini Mombasa wamesema kuwa wana ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuwa watu wawili waliofariki katika mlipuko wa bomu katika eneo la Mwembe Tayari walikuwa magaidi. Wakuu katika idara ya polisi mjini humo wanasema kuwa wanazo picha na ithibati kuwa Suleiman Mohammed Said na Jamal Mohammed ni washukiwa wakuu ambao wameshawahi kutiwa nguvuni. Wakati huo huo, watu wawili wamekamatwa mjini humo kwa kuhusika na mlipuko wa Jumamosi katika ufuo wa Nyali.
Licha ya familia za marehemu Jamal Mohammed na Suleiman Mohammed Said kukanusha madai ya kuhusika kwao katika kutekeleza mlipuko wa bomu eneo la Mwembe Tayari,
Vipi leo atasingiziwa kuwa kwani mambo ya msikiti Musa alikuwa hapo? Na naomba waniombe msamaha.
polisi wanasema wanao ushahidi wa kutosha kuthibitisha kuhusika kwao.
We have sufficient evidence and we are working on those evidences. We can avail to you if you want, because we have the names, prisons have the names, we have the photographs.
Mkuu wa kitengo cha ujasusi Mombasa, Henry Ondiek, ametaja kuwepo kwa ushahidi kuwa Jamal Mohammed ni mmoja waliotiwa nguvuni katika msikiti wa Masjid Musa jijini humo.
He was one of those whom we had charged regarding the attendance of that jihad sensitization.
Naye Suleiman Said, polisi wamemtaja kama mhalifu sugu aliyehukumiwa kunyongwa lakini akaachiliwa baadaye.
No single parent would say that his child is a criminal.
Huku hayo yakijiri, polisi mjini humo wamewatia nguvuni watu wawili katika hoteli ya Reef ambayo pia ilishambuliwa siku hiyo kwa madai ya kuhusika na shambulizi hilo. Wawili hao wanadaiwa kukodi vyumba viwili katika hoteli hiyo kabla ya tukio hilo la mlipuko.
They have certain evidences on them that tend to raise more questions than answers.
Na si hayo tu, polisi wamesema kuwa mabomu yaliyotumika huenda yaliundwa na mtu mmoja. Wakati huo wahudumu wa mabasi mawili ambayo yalilipuliwa katika barabara ya Thika siku ya Jumapili wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kushindwa kuzuia uhalifu na mauaji. Wahudumu hao ambao ni madereva wawili na makondakta watatu walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 kwa kila mmoja na mdhamini wa kiasi kama hicho. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.